Tourism industry players should capitalize on the Swahili culture to diversify products ahead of the International Swahili Day set to be marked this Friday. Tourism Cabinet Secretary Peninah Malonza said there is need to find innovative ways to tap into the growing number of those keen on the Kiswahili language and culture.
Kenya is this Friday expected to join other countries across the globe in marking the World Kiswahili Language Day. The day was set aside by United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization, UNESCO, to recognize Kiswahili as one of the most spoken language. In an exclusive interview with Kenya Broadcasting Corporation, Tourism Cabinet Secretary Peninah Malonza has challenged hospitality industry players to be innovative in diversifying tourism products.
Mtu akija hapa Kenya na ni maneno mawili tu tuliyoyatumia na imekita mizizi kila mahali. Hata ukienda Uropa utapata watu wanasema hakuna matata. Kwa hivyo hakuna matata ni lugha ya Kiswahili, ni maneno ya Kiswahili inasema there is no problem in Kenya. Kwa hivyo ningependa kusema wakati tunatumia hii lugha, ukienda pale pwani utapata katika mahoteli nyingi wanaimba zile nyimbo kama Safari ya Bamba ni Machero, ambayo kidogo ni lugha ya pale pwani, lakini bado imechanganyika na Kiswahili.
She says plans are at an advanced stage to form a Swahili council, which will, among others, promote the use of the language.
Vile unavyojua ni kwamba Kiswahili kitovu chake katika ulimwengu wote kilianzia pale Mombasa. Ijapokuwa kunao malumbano kidogo, wengine wanasema Tanzania, Zanzibari, wengine, lakini tunajua vizuri sana kitovu chake kiko pale Mombasa, kilianzia pale kupitia kwa wanabiashara na watu wale wa pale Mombasa walipochanganyika katika biashara zao wakaweza kuchipua hii lugha ya Kiswahili.
In Kenya, the World Kiswahili Day language will be a platform to highlight the nurturing and preservation of the Swahili heritage. For Lunchtime News, I'm Zainab Said.